Ni injili ya ukombozi moja kwa moja na mtumishi wa Mungu Apostle Sword. Nabii anayesoma watu kama gazeti atakutabiria mambo yako yote.
Kipawa anaenda kukitukuza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu anaenda kukuinua. Kile ambacho nimeonyesha ni ya kwamba unafuata na mishale mingi kutoka kwa upande wa nyumbani kwenyu. Hawataki ukae na mzee. Wanataka ukae peke yako na ukae katika hali ya kuishiwa. Hata ukipatana na mwanaume mikosi na sarakasi, na wewe kuna hasira na kuinukanga mpaka hutaki mtu karibu. Ni kweli ama ni uongo?
Ni ukweli.
Mzee wako ako wapi?
Ako hapo.
Hasira ako hapa.
Ako kwa nyumba.
Wewe unainuka na hasira. Mzee hana shida, lakini wewe unakasirikanga ile kukasirika mingi. Bwana Yesu asifiwe. Mara mingi sana mzee wako amekukanya ya kwamba msofu kwa chini usiwe na hasira. Ni kweli ama ni uongo?
Ni ukweli.
Inua mkono juu vizuri nikuondolea hasira. Baba, asante, umeniambia kwamba amerushiwa kijiroho cha hasira. Nani amerushiwa kijiroho cha hasira? Mungu wa ajabu ni mtumishi wako, mtukuze. Kile kipawa kilio ndani yake ni kikubwa. Mungu wako na baba yako naomba ukamtendee makubwa na maajabu. Thank you Jesus. Mami, unaitwa nani? Eh? Unarudi kwa nini uko nyuma na maiki? Eh? Unaitwa nani? Unaitwa nani? Eunice. Eunice, naambiwa na Mungu nikuombee sana. Maisha, maana maisha yako yako hatarini. Nimeonyesha kuna kitu umeruka pale kwa mlango ya nyumba yako. Unanisikiza? Kuna kitu umeruka pale kwa mlango wako. Na hicho kitu ambacho umeruka kinakuja kukuletea ajali. Kama sijakuombea saa hii, hauwezi kaa siku 7 bila kupata ajali. Wacha nikuambie kitu kingine. Nimeonyeshwa na Mungu ulikuwa katika ndoto na ukaota katika ngali yenye uko ndani ikianguka. Ni kweli ama ni uongo?
Ni kweli.
Aliota ngari yenye ako ndani inaanguka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ananiambia nikuombee, nikuondolee hizo mikosi na visirani. Jambo lingine ambalo Mungu ananiambia kwamba wewe ukipata, wewe ni mtu mwenye bidii, lakini ukipata pesa vile zinaishanga aujuangi.
Ni ukweli.
Ni kweli ama ni uongo?
Ni ukweli.
Jambo lingine kile naletewa na Mungu, nasikia nikiambiwa ya kwamba wewe kuna roho siku hizi imeanza kukufahamia. Ukipata pesa unasikia spirit inakusukuma kwa ulevi. Ni kweli ama ni uongo?
Ni ukweli.
Inua mkono wako juu vizuri nikuondolee hizo roho. Baba, katika jina la Yesu nakupea sifa na kupea utukufu. Wewe ni mwanzo tena mwisho, kimbilio na tegemeo. Mighty Father, umeniambia nimsaidie. Jesus! Ninyi mliye ndani yake, mwachilieni, amekuwa mtu wa Mungu. Mwachilieni maana amekuwa mtu wa Mungu. Ndio hiyo, angalia sasa uone roho inaondoka. Pepo zinaenda. Uchawi unatoroka. Come out in the mighty name of Jesus. Come out in the mighty name of Jesus. Utawala wa giza wa Lucifer. Toeni pombe, toeni mikosi na visirani. Kwa jina la Yesu Kristo, I set your life free. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Brother, tunisalimie na mkono yako. Wewe tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Huyu brother ako na nyota kubwa sana kutoka kwao nyumbani, lakini ilifungwa na mke wa ango yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naambiwa kwamba brother, wewe ukienda nyumbani unarudingi Nairobi kusumbuka na shida ya kazi na pesa. Ni kweli ama ni uongo?
Kweli.
Ukirudi tu ukiwa Nairobi mambo iko sawa, lakini utakapoenda nyumbani kuna kunyaka kuharibika. Ni kweli ama ni uongo?
Kweli.
Inua mkono juu vizuri. Baba, ni asante Mungu wa maajabu, na kupa sifa ndani na kupa utukufu. Jesus, wewe ni Mwenyezi Mungu, silinganishwa wala kufananishwa. Tukuka imekuwa. Amen. Mami nisalimie. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mama Mungu amemupa kipawa cha biashara. Lakini naambiwa mami, kuna wakati unakaanga namna hii unasikia kutetemeka peke yako na kuisha mwili kwa nguvu. Ni kweli ama ni uongo? Ima kiongei.
Ni kweli.
Ni kweli. Bwana Yesu asifiwe. Mama, naambiwa na Mungu nikuombee, nikuondolee hiyo roho ya kukumaliza mwili nguvu. Inua tu mikono yako nikusaidie. Baba, ni asante Mungu wa majeshi. Dada huyu namsaidia atoke katika hiyo shimo alichimbiwa. Wewe Ebenezi katola bukuti shita la bozina makato la bebezai, naondoa hiyo roho ya kumaliza mwili nguvu, hiyo pepo ikaondoke katika jina la Yesu Kristo. Mami, naambiwa nitakase nyota yako ya biashara. Unafanya kazi gani?
Mimi ni Mtu wa kufulia watu nguo. Nikijaribu biashara huwa inaanguka.
Inua mikono niitakase sasa.
Nikijaribu Na nikijaribu hata kuolewa, ninapokuwa mjamzito huyo mwanaume asipokufa tutaachana.
Biashara inaanguka. Inua mikono juu. Babu ameniambia nitakase nyota yake ya biashara, maana ilifungwa kutoka nyumbani. Ilifungwa kutoka nyumbani. Jesus! Namtakasia nyota yake ya biashara na nyota yake ya ndoa. Mungu wa majeshi, wewe roho wa kuua watu katika boma yao, wewe roho wa kuua watu katika boma yao, shalelele shato la bidi ya katori barina kadena fando fado fadina riko tola ni yako masa katika laifufa riko tola ni yako katika redemption. Amen. Mami, fungua macho. Kwenyu ni wapi? Western. Western nimeambiwa mami ya kwamba kuna madhabahu katika boma ya kwenyu, na umeambiwa ya kwamba ni mzee na inauanga vitu za boma. Nyinyi mkilea vitu zinakufanga ovyo ovyo. Ni kweli ama ni uongo?
Ni kweli, hata ng'ombe zinakufa tu.
Hata ng'ombe zinakufa tu. Nimeambiwa kile ambacho kinakufuata kiko kwenyu nyumbani kwa gate. Wewe nione nikuelezee mambo mingi. Maana mwenye anakusumbua ni kwa karibu sana.
Jirani.
Ni jirani. Mungu wa mbinguni.
Ni kweli kuna mama mwingine huwa nikienda kwetu sasa, wakati ninapotoka hivi nataka kutoka. Unakuta ananifuata nyuma. Ananifuata mpaka wakati naelekea mwisho kufika kwa barabara.
Anakufuatanga.
Sasa sijui ananifuata.
Unataka nimkate mguu.
Mkate mguu.
Mimi ni APOSTLE SWORD. Rakaturi bazika paperia. Toka tola bina papineshi. Amen. Kile cha kushangaza sio bangi maombi mingi. Bwana Yesu asifiwe. Si nimewambia wiki hii nitakuwa natabiria watu kanisani. Na si mtakuja kanisani niwasaidie. Bwana Yesu asifiwe. Mama, kuja nisalimia na mkono yako tu. Salamu tu peke yake mami. Wewe nitakuombea. Wewe nyota yako ni ya utajiri lakini umetupiwa pombe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mami, wewe ni mtumishi wa Mungu.
Yes.
Angalia huyu hapa, nimeshika hapa. Wewe huwezi ona kama ni mkubwa, na mami unakuja kubarikiwa katika uzee wako. Mama, mara mingi sana umeota ukihesabu pesa, ni kweli ama ni uongo?
It's true.
Na mami, nimeonyesha kitu kingine ya kwamba wewe ukiota ndoto iko zangi kutendeka.
Amen.
Na nimeletewa ukiwa na kipawa cha uponyaji na umeshawahi ota ukiwa umepangisha watu mstari ukiwaombea, ni kweli ama ni uongo?
Huwa hata naombea. Huwa hata naombea.
Huwa hata unaombea. Bwana Yesu asifiwe. Unaona sasa, hakuwa ameniambia kama anaombeanga watu, lakini nimeona akipangisha watu mstari na ilianza kwanza katika ndoto. Ni kweli mami ama ni uongo?
Ni kweli.
Inua mikono juu ili nikusaidie. Wewe mimi nikikuona mimi nakujua. Bwana Yesu asifiwe. Najua kile kiko ndani yako na kile kinakukura. Ndio maana yake Mungu amenipea neema ya kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Huyu naambiwa kwamba ni mtumishi wa Mungu mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Glory be to the name of the living God. Inua mikono juu vizuri. Baba, katika jina la Yesu umeniletea mtumishi wako katika kongamano hili. Jesus! Ingari mupe. Jesus! Mama, utanikumbuka. Utakumbuka APOSTLE SWORD siku moja. Msaidie hapo nyuma, kuna nguvu zinamkalia aende mataifa. Sikelebaba, shelelebo, shikatala baba.
Oh yeah. Hallelujah.
Amen. Mama, kuna kitu Mungu ananiambia. Kuna kitu Mungu ananiambia ya kwamba mtu akikuahidi kitu kikubwa ama aseme ataleta zawadi kubwa aletangi, ni kweli ama ni uongo?
Ni kweli.
Ni kweli.
Ni kweli.
Mungu ameniambia nikupee hizo baraka, maana na utafute sadaka ya roho yako ulete mahali niko, niishike nikakunywe soda ama nikakule nyama. Nikikula nyama mami, kuanzia siku hiyo siku utaanza kubarikiwa. Mimi sikuwa najua kama nitabarikiwa na magari hata maploti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini vile zimenikuta mami, na mabiashara maduka makubwa mpaka maholiseil, sikuwa najua kama nitawahi pata, lakini zimekuja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mami, kuanzia saa hii kama mtumishi wa Mungu nimetakasa nyota yako ya pesa, nyota yako ya kubarikiwa na nyota yako ya kuinuliwa. Shh, thank you Jesus.
Amen.
Utakumbuka mami, nimeambiwa utakuja kubarikiwa katika uzee wako. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia leo ataanza kubarikiwa. Glory be to God. Wewe unamuona unamdharau, lakini ni mtu mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Wangapi wanasema Apostle Sword asiende kabisa, aende akirudi? Pale nyuma mami, kuja unisalimie. Wewe tu. Kuja unisalimie. Bwana Yesu asifiwe. Mama, kuna watoto wangapi?
Wawili.
Wawili. Nimeona mama huyu ametupiwa kijiroho, akae kama mwanamke mwenye hajawahi zaa. Mbegu yake ya tumbo yake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu aliinuka akakamata uzao wake ili awe hakuna mtoto atakawahi msaidia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana Mungu ananiambia kwamba nimfungulie uzao wake na pesa zake mama huyu nitakase. Rafiki yake waliyekuwa wanaenda kazini pamoja ndio alikamata baraka zake. Na kutoka nyumbani naambiwa tena kwamba kuna laini inamfuata ya kukaushwa. Mungu wa mbingu anasema kwamba ataenda kukufungulia baraka. Wewe ni mtu mkubwa na watoto wako wataenda kubarikiwa.
Amina.
Mtoto wako mkubwa ako wapi mami?
Thika.
Anafanya kazi. Mwingine ako wapi?
Mwingine ako nyumbani.
Mwingine ako nyumbani. Mama, kile naambiwa wewe unaweza sumbuka na shilingi 500 na upigie watoto wako simu akose kukupea. Ni kweli ama ni uongo?
Kweli.
Ni kweli ama ni uongo mami?
Ni ukweli.
Mungu ananiambia kwamba wewe umefungwa ili ukae kama mama mwenye hajawahi zaa. Kuna mtoto wa kukusaidia. Inua mkono nifungue msaada ule. Jesus! Wewe ambao umenionyesha, Mungu wa mbingu, Mungu wa ahadi, nimefungua uzao wake umsaidie, anjengewe nyumba nzuri. Jehova, nimefungua ajengewe, maana unaniambia kwamba ana nyumba. Nimefungua Jehova ajengewe nyumba nzuri, na nimefungua Jehova Jireh abarikiwe na afanikiwe. Kwa jina la Yesu tumeomba. Amen. Kwa masaa nabii imeisha wewe. Unakuja kanisani nikuombee. Chukua namba yangu ya simu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umekuja na maelewa. Bwana Yesu asifiwe. Nisalimie tu na mkono yako. Baba, ni asante kwa ajili ya brother huyu. Upeleke kiwango cha kuwa mtumishi wako. Umenikutanisha na wengi maisha yao imekamatwa na wakabarikiwa, wakafanikiwa na wakakuwa watumishi wako Bwana. Kuanzia siku ya leo mgeuze brother huyu na umuonekanie kwa sababu unaweza. Kwa jina teule takatifu ya Yesu tumeomba. Amen. Amen. Sawa brother, tutaongea mingi. Wewe ni wa nguvu. Pia Yesu makofi kwa ajili ya brother. Bwana Yesu. Sawa.
Sistangu ni pastor.
Ni pastor, sawa. Hata wewe utahubiri injili. Ukikosa kuhubiri utakuja uniambie. Bwana Yesu asifiwe.